Na ukiangalia kwenye ile level ya kupima kwenye hatua ya makundi zote ukipima Simba dhidi ya timu za kaskazini, Simba ndio ilikuwa wanashinda, lakini ushindi wote wa Simba ulipatikana nyumbani. Utashangaa mwisho kabisa Simba kushindwa kwenda kupata ushindi. Lakini mimi na factors zangu chache chache ambazo nikazizungumzia kuona Simba kwa nini hawakuchukua ubingwa. Simba wamezungumza zile ambazo ziliwabana kutoka upande wa kikosi chao. Mimi nitaanza na hizo moja moja, alafu baadaye nitakuja kuunganisha za kwangu ambazo naziona zipo kutoka ndani ya kikosi chao. Kutoka nje ya kikosi kuna wakati fulani mimi niliwahi kuzungumza hapa na nafikiri ilikuwa kile kipindi ambacho lile bao ambalo lilikuwa na mjadala wa Aziz Ki. Nikasema wakati mwingine ni vizuri sana kama tutaachana na viongozi wanaoongoza soka kuwa na klabu zao. Jaribu sasa hivi hapo ungesikia labda rais wa TFF anamiliki klabu inashiriki ligi kuu. Makamu wa rais wa TFF anamiliki klabu inashiriki ligi kuu. Sasa hivi tumebaki kwenye ule ushabiki. Utasema huyu shabiki wake na huyu shabiki wake. Sasa kwa CAF kumekuwa kuna shida, kuna timu ya president, kuna timu ya makamu wa rais. Inatengeneza notions nyingi sana, hata kama itakuwa inawezekana ni makosa ya mwamuzi, kwa sababu ule mwamuzi nani anaitwa Dahani kutoka Mauritania alikuwa kwenye, naweza kusema kuna vitu vingi pia amevifanya vikiwa sahihi, lakini kuna vitu vingi unaona alivifanya kunaweza kuwa kuna influence. Inawezekana influence ni 80%, lakini sisi tukaamini ni 100 kutokana na ni timu ya president. Lakini kuna maswali mengi yanatengeneza doubts. Mfano, unaona rais wa CAF alikaa kwenye hoteli ya Hyatt, pale pale akakaa makamu wa rais Dahane ambaye ni mmiliki wa Berkane, na Berkane na wenyewe wakakaa pale pale kwenye ile hoteli. Kwa hiyo wakawa wamekaa Berkane na Motsepe, Berkane pamoja na Faiz. Sasa unakuwa unajiuliza, ukiangalia katika picha ya kawaida lazima inakutengenezea doubts nyingi sana baada ya mechi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanafikiri CAF wanapaswa kuvibadilisha kutoka kwenye yale mazoea ya kawaida na kufanya vikawa tofauti. Mfano ukiangalia FIFA hauwezi ukasikia wana hayo mambo ya kwamba ukasikia Infantino anamiliki naye timu yake imecheza Champions League, labda leo tungesikia Infantino anamiliki Chelsea. Ni vitu ambavyo havipo, na nafikiri viongozi wa CAF na CAF wanapaswa walibadilishe hiyo. They can be more strong kwa sababu wana their own way ambalo ukiwagusa utaonekana umeingilia CAF, lakini kuna vitu inabidi wavifanyie kazi ili kuondoa hizi doubts. Lakini kuna vitu vingine mimi niliviona kama hivyo, ile kuona watu wengi ambao sio Simba labda hawataki Simba ichukue ubingwa, ambao nafikiri ni kitu cha kiuenda wazimu sana kukisikia. Unajua kuna kitu cha kishabiki, shabiki anaweza kaa pembeni akashangilia, lakini ukisikia Watanzania ndio wameingia kuisaidia timu ambayo sio ya Tanzania iishinde timu ya Tanzania, nafikiri ni mambo yaliyopitwa na wakati sana. Unakumbuka wakati fulani tuliwahi kuzungumza sana kuhusiana na mashabiki wa Yanga walikuwa wanavaa jezi za timu, wanakwenda kuzipokea timu. Kipindi kile unakumbuka, lakini ulikuwa ukiwaambia wanakasirika. Lakini baada ya muda wakawa busy na timu yao na wenyewe waanza kushiriki michuano ya kimataifa, wakaacha kuzipokea timu nyingine. Ule ushamba namna ile ulikuwa umepitwa na wakati. Kwa hiyo hata hawa wengine wa sasa hivi ambao unakuja Berkane wanakuja unapiga nao picha okay, unaweza kila binadamu ana choice yake, lakini ni ushamba wa kimpira au ni upunguani wa kimpira ambao nafikiri unabidi tuuache wa namna hiyo. Lakini sasa tukirudi kwenye factors za Simba wenyewe, unajua mimi nikisema kwa sababu napenda kusema ukweli, naona nawaumiza watu, labda nawatoa kwenye reli. Mfano nimezungumza sana mimi kuhusiana na Ahoua. Good, utaweza kusema amecheza vizuri, amesaidia ikiwa kama star wa timu. Labda wewe unaweza kuniambia alisaidia nini Simba siku ile?
Hakuwa kwenye viwango bora.
Mchezaji ambaye kila kwenye mechi muhimu sana anakuwa sio kwenye kiwango bora, na ndio mchezaji tegemeo wa timu. Wachezaji tegemeo wa timu unapaswa kuwaona kwenye sehemu ambazo wanahitajika. Mnamzungumzia Mpanzu. Mpanzu hawezi kuwa anaubeba Simba mgongoni kila mechi peke yake. Hawezi. Lazima Simba ibebwe na timu yake. Lakini ukimwangalia golikipa wa Simba, mimi nifikiri ndio mtu aliyepoteza muda mrefu zaidi siku ile kuliko watu wote. Kamara ndio kapoteza muda kuliko hata wachezaji wa Berkane. Amekuwa na makosa yanafanana fanana, unaona. Atachukua mpira, ataupiga danadana, au akitoka nje ya goli afu ule mpira ataurudisha ndani ya goli. Afu makosa yanatokea ya ambayo yanafanana. Mimi nilikuwa najiuliza hata siku ile, hivi kwenye timu ambayo inatafuta ushindi wa kuchukua kombe, kipa ndio atakuwa anakaa na mpira muda mrefu? Na utaona kipa amekwenda kuambiwa na senior player kama Ngoma, yeye tena anaenda kumfokea kwa makosa yale yale. Kwa hiyo kuna shida nafikiri mimi kwangu ya management.
especially kwenye kuwasimamia wachezaji wao. Kuna wachezaji tayari wameshaanza kujiona wakubwa kuliko timu. Nafikiri Simba wanapaswa kuwaweka chini na kuzungumza nao. Lakini kuna wachezaji nafikiri ndani ya Simba pia ambao wanaweza nikasema ni wachezaji ambao tayari wameshajisahau. Mimi kwangu ninaona hivyo kwa sababu Simba imekuwa ikipata shida sana na makosa ya kibinadamu kuliko makosa ya kimfumo. Yani angalia sehemu zote Simba ambazo wamefungwa, wamenini, utawa alifungisha nani? Shemaloni alirudisha pasi ya nyuma, sijui na nani alifanya hivi. Imekuwa ni hivyo. Lakini sasa hivi ukiangalia mtu anaongoza kwa makosa mengi, ingawa wao wanamuona ni shujaa na mimi nakubali kazi yake ni nzuri, ni DR na ni Kamara. Kama Kamara angekuwa anatoa hayo makosa, maana yake ingekuwa ni msaada mkubwa zaidi kwa Simba. Kwa hiyo anapaswa kuambia na inatakiwa kuwe kuna mtu mwenye nguvu wa kuweza kumwambia. Hakujawahi kuwa na mchezaji mkubwa kuliko klabu, na Simba unapaswa kumkumbusha Kamara kwamba Simba ni kubwa kuliko Kamara. Kwa hiyo ni mambo ambayo Simba wanapaswa kuwafanyia kazi. Maana yake nini? Wakati tunawaambia CAF wafanye kazi kwenye matatizo na makosa yao, basi na Simba na wenyewe kuna matatizo na makosa yao ambayo mimi ninaamini baada ya kulikosa kombe hili watakuwa wamejifunza kitu na wanapaswa pia kuyafanyia kazi.
Moja la tukio kubwa ni la kadi nyekundu, kila mmoja ametafsiri kimpango wake. Kwako uliona ni kadi nyekundu sahihi, ingawa watu wengine wanasema ndio faulo lakini nyepesi. Kila mmoja ana maono yake.
Kwa marefa wengi ambao unajua, mimi baada ya ile kuwa imetokea nimejaribu kutafuta rafiki zangu marefa including kuna refa mmoja kutoka Azerbaijan, kuna refa mmoja ni mstaafu, yuko Wales. Nimezungumza na marefa kama sita na marefa wengine wa Afrika wachache ambao tufahamiana, jamani, vipi tunaonaje? Unajua inabidi usikilize wale ambao ni wataalamu kwamba unaonaje, una vipi hapa, unajifunza nini? Na zaidi mimi nimeangalia wale wastaafu ambao okay, baadhi yao ni kama wasema wanaita referee assessors ambao wanaweza kuassess vitu, lakini including hata kazi kwa hapa Tanzania pia kazi na yeye nilimpigia simu. Ukiangalia 90% wanazungumza kitu kinachofanana. Wanasema hivi kwamba ile ni foul. Hicho ndio kitu cha kwanza lazima tukubali. Ile ni foul. Karibu ya refa nimtumie video ambaye ni so, unajua akishakuwa assessor maana yake tayari yeye kazi yake kuwa simamia waamuzi. Anasema bwana ile ni foul. Lakini haikuwa foul ya yellow card. Kwa nini? Wanasema wanaangalia intention ya mchezaji ilikuwa ni nini. Unaona kabisa alikuwa anataka kuwahi mpira kwenda kuutako, lakini speed ya huyu na mpira ulipokuwa unakwenda akakuta mpira umeshapita akamgonga mchezaji. Hakukusudia kumfanyia foul ya makusudi, mfano angeenda kumkanyaga mguu kwa nyuma, hakufanya hivyo. Lakini cha pili wanasema ile ni fainali. Kwa referee yoyote kwenye kitu cha sheria, wakati mwingine huwa kuna ile hali ya kufikiria referee kwamba fainali, red card hii hakuna maumivu yale kwamba huyu amemuumiza mtu kamkanyaga kwa nyuma au kamkanyaga teke tumboni. Hiyo unaweza kusema sikuwa na namna, kwamba unaangalia kilichotakiwa pale ni filimbi, foul. Anamuita mchezaji, anamuonya kwa kosa alilolifanya, ndio kilitakiwa kifanyike kitu hicho. Lakini inaonekana mwamuzi hakufanya hivyo, na kama vile alikuwa anatafuta kadi ya pili ya njano. Na utaona ukifuatilia mechi utaona kuna wakati mwingine kuna kiungo wa Berkane ambaye alikuwa na yellow card alifanya kosa pia kwa kucheza foul, lakini mwamuzi lakini unaiangalia foul nyingine wakati alidondoshwa Mutale, mpira ulivyogeuka alivyoenda kudondosha mchezaji wa Berkane, Simba alikuwa ameshaanza kulalamika kwenye benchi kwamba ile ni foul. Alipoguswa kidogo ile mchezaji akadondoka, refa akapuliza filimbi. Walivyoanza kuhoji, alikwenda straight kwenye benchi la Simba, alipaswa kuonya, akaenda kutoa kadi. Kwa hiyo ilikuwa kama vile ni mwamuzi ambaye alikuwa ameshajiandaa kufanya jambo fulani kama anamishi. Sasa hiyo ndio umeangalia, watu wote wanamlaumu mwamuzi kwamba alikuwa amefanya vile, lakini hata wewe ufikiria kwa alichokuwa anakifanya mwamuzi katika hali ya kawaida, hata asiyejua mpira anaona kwamba kulikuwa kuna shida. Na hii CAF pia na wenyewe wanapaswa kuiangalia sana kwamba ni jambo ambalo sio zuri na haipendezi fainali ikawa ina double standard ya level ya watu wengine wafanye wanavyotaka wao, na wengine wadhurumiwe kwa sababu ya labda udogo wao, kwa maana ya hawana kiongozi CAF au kadhalika. Tukitengeneza fairness na kufanya mambo yetu yaende vizuri zaidi ili kuendelea kukuza mpira wa Afrika.
Story nyingine ni kuhusiana na marefali kufanya vurugu. CAF amefungua uchunguzi kwa kile ambacho kimetokea kutokana na clip zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wameingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo marefali na kuwafanyia vurugu. Hii kwako unazungumziaje?
Mimi siungi mkono kuwafanyia waamuzi vurugu. Nafikiri sio jambo zuri. Inapendeza, ni kama Wakati mwingine inapotokea vitu ambavyo unaviona sivyo, hata kama unakuwa kwenye ile hali ya hasira na hofu, basi ni vizuri sana ukayafanyia kazi hayo kwa kufuata njia sahihi. Kuna mamlaka ambazo zinaweza zikashughulikia, lakini ni vizuri sasa ukasubiri hatua zikachukuliwa. Kama kulikuwa kuna shida mkaangalia, na kama zile hatua hazikufanya kazi vizuri, basi kuna hatua za kufanya, lakini si vizuri kufanya zile vurugu. Vurugu ambazo zimefanyika, mimi siwezi kusema kama nitakuwa naziunga mkono, kwa sababu sisi ukiachana na hivyo kwamba ni waungwana, lakini Watanzania ni watu ambao wanafuata taratibu na sheria. Yep.
Maoni yako kwenye tukio lililotokea sasa la Kamara na Ngoma, kama mchambuzi senior, lakini kama faida ili kwa wachezaji wengine wasije kujirudia. Mchezo mkubwa, rais wa CAF, makamu wa rais, rais wa nchi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar yuko pale, wachezaji kama wakubwa, klabu kubwa wamefanya tukio kama lile.
Kiukweli nafikiri mwanzo nimeligusia kidogo. Kipa sijui kwenye sayansi ya mpira kama hii iko sawa kwamba kipa anaweza akawa anapata pressure kubwa kuliko wachezaji wanaocheza ndani, kwa sababu wachezaji wanaocheza ndani muda mwingi ndio wanakimbia zaidi. Kwa hiyo ikitokea hata wao wamezozana, unaweza ukawaelewa kwa sababu ya ile pressure inakuwa kubwa na wamekimbia muda mrefu. Lakini kumuona kipa anarudi vile tena akimjibu mchezaji senior kwake yeye kwa kiasi kile, nafikiri sio jambo zuri. Na ndio maana mwanzo nikasema haraka haraka kwa Simba kuna wachezaji tayari wameshaanza kuhisi ni wakubwa kuliko klabu. Na mimi nilikuwa nafikiri Kamara angeweza kujifunza kwa Manula. Manula sio kipa mbaya, lakini angeweza kujifunza mambo mengi yaliyopitia Manula na hapo hapo Simba naye akaweza kubadilika. Sababu mimi nimezungumzia makosa yake toka mwanzo. Siridhishwi, nimekuwa nikiona makosa yake yanafanana sana. Kwa sababu kwanza hata kumuona kipa timu ikiwa inacheza fainali anataka kuchukua ubingwa, unapigwa mpira, yeye anajaribu kumpiga mchezaji Kanzu, mpira ambao alikuwa na uwezo kuuchukua mkononi, halafu akaanzisha mashambulizi ili aweze kushambulia na kujaribu kupambana kupata ambacho kinaweza kuwasaidia kubadilisha matokeo. Mimi niliona ajabu sana. Baada ya Kanzu akainua ule mpira akaanza kupiga danadana. Unajua ingekuwa mtu ndo ametokea pale, angeweza kuhisi Kamara ni kipa wa Berkane, akijaribu kupoteza muda ili Berkane waweze kutoka na matokeo ambayo tayari ulikuwa umeshayapata. Sasa nani anamcontrol Kamara? Kamara tayari sasa hivi ameshakuwa superstar. Nafikiri ni kipa wa pili kwa clean sheet kwenye hii michuano. Nafikiri ni kipa wa kwanza nafikiri au wa pili mwenye saves nyingi, si ndio? Sasa nani anaweza kumcontrol tena? Lazima kuwa kuna level ya kwenye club ya watu ambao wanaweza kuzungumza na mchezaji yoyote ambaye wanamuona kwamba sasa anaanza kutoka kwenye mstari. Kwa hali ilivyo sasa hivi Kamara anaanza kutoka kwenye mstari, na Simba wanapaswa kumwambia ukweli, hawapaswi kumuogopa kwa sababu end of the day Simba ni kubwa kuliko wachezaji wote ilionao. Ukubwa anaopata Kamara sasa hivi ni kwa sababu yuko Simba. Kule alipotokea hakuwa na ukubwa huu, wote tunajua. Kwa hiyo ni vizuri sana wakaangalia hiyo na kumweleza ukweli, lakini kama watakaa pembeni wakaoneana aibu na ile hofu ya kusimuuzi kama ambavyo huyu kitinda mimba wetu simuuzi, sawa, itakuwa kila siku athari zinatokea na mambo yanayofanana yanatokea na ataendelea kuwaumiza hivi kila wakati.
Joshua Mutale Budo hakuanza vizuri lakini amemaliza vizuri. Amefunga bao zuri kwenye mchezo wa fainali, lakini pia amefanikiwa kuwa man of the match wa mchezo wa fainali.
Mimi unajua sipendi sana kumzungumzia Mutale kwa sababu nilikuja hapa nikamzungumzia Mutale, nafikiri nikiwa mtu wa kwanza kabisa. Nikawaeleza ubora wa Mutale. Nikawaeleza jinsi nilivyomuona kwenye mazoezi ya Simba wakati kijiandaa kuja kuanza msimu mpya. Nikawaeleza namna nilivyoona Fadlu na timu yake walivyo na changes kubwa na professionalism yao ilivyo juu katika kuanza kuisuka Simba mpya. Lakini end of the day Mutale nafikiri kwenye mambo ya football akawa sio kwenye kiwango bora, watu wote wakabadilika, wakaanza kuona kama niliwaambia kitu cha uongo. Sasa kila kitu wanachorudia watu sasa hivi kuhusu Mutale, mimi nilishakizungumza. Kwa mimi mtu mfano kama umeniuliza hivi, nakwambia tu kumbuka niliyoyasema baada ya kurejea kuhusiana na Mutale. He's a good player, lakini sometimes kama watu kuna siku mbaya na kuna siku nzuri. Huenda siku mbaya zake zimepita, sasa anaanza kuingia kwenye siku nzuri. Kama akizidumisha basi ataendelea kuwa gumzo na msaada mkubwa kwa Simba.
Unaungana na viongozi wa Simba kwa kauli yao kwamba hawawadai wachezaji wake, special CEO wa klabu ya Simba.
Unajua mfano mimi nimekuwa nikishangazwa kwanza na mtaani. Nimeona mashabiki wengi ambao sio wa Simba wanafurahia Simba kukosa kombe na wanafurahia Simba wakiona kama wamefeli. Lakini mimi nawauliza swali mashabiki wote hao, Klabu ipi na mafanikio zaidi ya Simba kwenye michuano ya kimataifa kwa Tanzania hii? Yoyote tu shabiki ainue mkono aseme. Simba ndio klabu yenye kikosi kimefika fainali nyingi kuliko klabu yoyote ya Tanzania na Kenya na Uganda na Rwanda na Burundi. Simba ndio klabu imefika robo fainali nyingi, imefika nusu fainali nyingi, imefika fainali nyingi za michuano ya CAF kuliko klabu zote unazozijua zilizopo Tanzania hii toka uanzishwe mpira, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Uongo? Lakini Simba ndio timu ambayo imecheza nafikiri michuano mingi ya kimataifa kuliko klabu nyingine including AFL, si ndio? Ambao timu za Tanzania, Kenya, Uganda wala wote zilizokutajia hazijawahi kucheza. Sasa inapotokea Simba imefeli, wanaoicheka watakuwa wanaicheka, wanafurahia isiendelee kufanikiwa zaidi, lakini sio kwamba ndio Simba imekuwa chini. Na mashabiki wa Simba kama alivyosema CEO wao, na nimesikia mashabiki wenyewe wanazungumza, approach ya mashabiki ya Simba upande mwingine mimi nimependa, wamekuwa very positive kwamba hili tumeshindwa, tunaendelea kupambana kufanya kitakachowezekana. Kiukweli hakuna aliyekuwa anajua, mimi, wewe na wengine wote, kwamba Simba ingeweza kuingia fainali, kwamba ilikuwa ina level ya kuingia fainali. Na ukiwasikia Simba wenyewe muda wote walikuwa wanasema wanatengeneza timu, na timu yao kwa jinsi ilivyo, inawezekana hata kwenye swala la fainali tunazungumza leo, utoto anaofanya Kamara unalingana na level ya timu yao jinsi walivyokuwa. Kwamba ukiangalia kitinda mimba kipaji chake ni bora, mimi nasema kila siku, lakini ukimuona ana yale mambo kama mtoto hivi, usimchokoze ataumia namna hiyo. Lakini ukiangalia ubora wake na akiweka ile nguvu ya kutaka kupambana, unaangalia kabisa huu atakuwa ni level nyingine na gumzo kuliko wachezaji wengine wote ikiwezekana wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo inawezekana msimu ujao kama wataweka nguvu hiyo na wakajipanga vizuri, lakini Simba wakaongeza nguvu kwenye kikosi chao, mimi ninaamini watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kusema leo nataka kuwalaumu wachezaji wa Simba kuwa fainali au kupoteza fainali dhidi ya Berkane, plus uwezo wa Berkane ambao lazima tulikubali kama nilivyosema mwanzo mimi, lakini pili plus figisu zilizokuwa zimetokea, plus timu yao na wenyewe na mambo yao yale kama niliyokuambia, sidhani kama kombe lilikuwa lina nafasi ya kuja.
Lakini la mwisho Saleh, tumeona Young Africans wakifurahi, especially msemaji wao wakivaa t-shirt za Berkane, wakibandika mabango kwenye magari yao, na hata jana walikuwa wana chai day, kahawa day, walikuwa wanakunywa kahawa wakifurahi kwa kile ambacho kimetokea.
Unajua nikukumbushe, kwenye fainali vile ya Simba ya Yanga na nani na Alger. Uliona Simba walifanya hivyo? Kila mtu ana level yake. Kila mtu ana uamuzi wake. Kila mtu ana uamuzi wake kifikra. Kila mtu ana uamuzi wake kwa jinsi alivyo set level yake yeye. So ni vizuri kuheshimu kila level ya kila mtu, si ndio? Kila mtu ana level yake kama nilivyosema. Simba Yanga walipoteza fainali, Simba walikuwa hapo kimya tu. Yanga wamepoteza Simba fainali, imekuwa ni issue. Kwa hiyo kila mtu ana level yake na yeye mwenyewe alivyojiweka na anachokichagua. Kwa hiyo Yanga kile ndio amekichagua kwenye level yao. Nitakiwa kuheshimu na level yao.
Kubandika mabango
Unawaheshimu ndio level yao.
kutoka kwenye Super Zebra kwenye kahawa.
Ndio level yao. Unatakiwa kuwaheshimu. Kuwaheshimu kwamba hawa inatukitokeaga hivi wanafanya hivi. Basi ni jambo zuri. Unatakiwa kuheshimu kwamba bana hawa, mbona wale wengine hawajafanya? Wale wengine hawajafanya kwa sababu labda waliona wakifanya hili jambo ni la hovyo. Hawa wamelifanya kwa sababu wanaona hili jambo lina maana. Sasa unatakiwa kwenye uzuri na la hovyo ili heshimu. Si tuamini Yanga waliolifanya hilo jambo ni zuri sana kimpira na linaleta maendeleo. Inatakiwa hivyo. Yeah.
La mwisho, mzee Azim Dewji ametupa exclusive juzi kwamba inshallah Faisal mwakani ni Simba Sports. Mara nyingi wamekuwa wakizungumza, lakini baada ya kauli ya mzee Dewji watu wote wakaamini sasa rasmi, kwa sababu wanamuona mzee Dewji akiwa anazunguka na klabu ya Simba na kila sehemu inapoenda Simba yupo, watu wanaamini Faisal tayari ni mnyama.
Ametumia neno inshallah. Inshallah ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa sijui kwa sababu Mzee Dewji labda na kusema sijui kama anahusika na usajili. Lakini ninaamini mimi niliyokuambia siku ile. Fei nilisikia nataka kurudi Yanga. Yanga inawezekana. Inategemea kama Simba labda hawamtaki, lakini pia Simba inawezekana kama Simba wanamhitaji zaidi, si ndio? Lakini nikakwambia siku ungeniambia mimi ni mshauri, ningemwambia aende akachukue changamoto mpya. Yanga ameshatoka akashinda karibu kila kitu including ile kwenda finali, yeye ndio alikuwa mchango mkubwa, si ndio? Kwa hiyo je, anaona anataka kurudi tena Yanga? Mimi ungeniambia nimwambie hivi, ningemwambia bana usirudi Yanga. Nenda Simba. Usiende Simba.
Nenda nje katafute challenges nyingine, kwa sababu umeona watu kama kina Aziz Ki leo wamekuja wanatoka wanakwenda, si ndio? Ikiwezekana naye toka nenda kaenda katafute hiyo challenge, lakini kama anabaki hapa nyumbani vizuri, aende akachukue challenge nyingine, na Simba itakuwa ndio sehemu sahihi zaidi, na kwake itamsaidia kuandika rekodi nyingine kwamba amecheza Yanga, amecheza Azam, amecheza Simba, amemaliza kazi. Lakini kama ataamua kurudi Yanga, hiyo pia ni uamuzi wake. Kwa hiyo inshallah ya Mzee Dewji, na mimi niseme inshallah, tusubiri.
Unatamani kuona dabi ya Kariakoo kwenye FA?
Mimi nafikiri natamani ije tuwe nazo mbili. Ije hiyo na ile asicheze na yenyewe icheze, maisha yaendelee.
Shukrani.